Tumekuwa na kawaida na sasa hii kawaida inaelekea kuwa ni sheria kumsifu mtu ama kutaja wema wa mtu baada ya yule mtu kuondoka, kutangulia mbele ya haki, na muda mwingine kusambaza ubaya wa huyo mtu baada ya kufa kwake. Basi wale ambao tuko duniani tufanye himma kufanya wema, ili tutakapotangulia mbele ya haki watu watutaje kwa mazuri yetu. Unaweza ukakuta kuna mtu ametangulia mbele ya haki, unatafuta lile zuri la kumtajia mtu huyo, hulipati. Tusiwape watu shida kutaja mazuri yetu hali ya kuwa hayapo, wakaanza kusema uongo kutaja mema yetu baada ya sisi kuondoka kwetu. Lakini pia tujitahidini sisi ambao tuko hai, tuwataje wale ambao wako hai ambao wanafanya vizuri kwa wema wao vile vile. Hujui kwamba ukimwombea mwenzako baraka, zile baraka hurudi kwako pia. Ukimtaja kwa uzuri hupata thawabu mtu yule. Kwa nini Mungu na wewe asikulipe yale yaliyokuwa mazuri kwenye maisha yako? Ikiwa neema anazotupa Mungu tunatakiwa tuhadithiane. Je, ihsani na wema ambao anakufanyia binadamu mwenzako, mpongeze kwa uzuri anaofanya. Ni sawa, kuna msemo wa wahenga wanaosema kwamba tenda wema uende zako, usingoje shukurani. Sio muda ukaa kitako ukasubiri watu wakushukuru. Lakini kwa wale wakushukuru, hebu tushukuru kwa... Na pindi mtu akiwa ni mkosefu ama ni mwenye kukosea hurekebishwa akiwa hai. Tusubiri ametangulia mbele ya haki tukamtaja kwa maovu yake. Muda wetu wa kuishi duniani ni mfupi mno. Hebu angalia miaka na miaka imepita tokea wale ambao wamezikwa katika tumbo la ardhi, na bado siku zinaendelea na tupo tunaendelea kuishi na tunaendelea kupungua. Usitegemee kwamba baada ya kuzikwa kwako tu ni muda mfupi tu hukumu ya Mungu itasimama na utaondoka na kupelekwa katika maskani ambayo unastahiki kupelekwa. Si kweli, utaendelea kubaki katika tumbo la ardhi, hatujui kwa muda gani. Lakini na wewe mfanyaji ihsani, usisubiri watu wakusifu. Fanya lililokuwa zuri, endelea na maisha yako. Ni Mungu pekee ndo ambaye atakulipa kile ambacho unakifanya tokea ukiwa duniani hata ukitangulia mbele ya haki. Lakini pia usiweke dhana kwamba wanaotangulia mbele ya haki ni wazee tu. Watu mwingine inaweza ikaanguka kokochi, ile nazi ndogo ambayo imetulia juu ya mnazi, na ikabaki nazi kubwa bila kuanguka, kwa sababu tu ile ndogo muda wake wa kuanguka umefika, na haitakiwi ikae kwenye mnazi ili ije iwe nazi ya madafu. Usichoke kumwomba Mungu akujalie uwe na mwisho mwema katika maisha yako. Tuombeane mwisho mwema baina yetu.